Kama iko na mechi.
Naam, amjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu tena kwenye habari zetu katika siku ya leo. Bado ni siku ya kwanza, Jumatatu tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka wa 2025. Karibu sana kwenye taarifa zetu katika mchana wa leo. Kwa wale ambao ni wapo Ulaya, manchi za Ulaya huko ni mchana, na wale ambao wako Afrika wao ni jioni. Karibu sana kwenye taarifa zetu, lakini pia tuweze kuwatakia Waislamu wote mwezi mtukufu mzuri wa Ramadhani, mwezi karimu. Salamu alaykum ndugu zetu Waislamu pia na Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia katika siku ya leo kwenye uwanja wa vita pale DRC, maeneo yote ambapo kunapatikana machafuko mbalimbali. Karibu sana, na kama ni mara yako ya kwanza kuingia ndani ya channel hii, uweze kusubscribe, like, comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa ili habari zote zitakapokuwa zinakuja utakuwa unazipata. Karibu kwenye habari zetu. Walungu, mapambano makali yameweza kuripotiwa kabisa, huku M23 wakiwa wanaacha vifaa kwenye uwanja wa vita na ikabaki mali ya wazalendo, huku wakikamata droni za kivita kubwa kubwa tu ambazo zina uwezo mkubwa kuachia hata mabomu. M23 walikimbia na kuziacha uwanjani kwenye uwanja wa vita. Kama walivyoona hizo picha ambazo tumewawekea, ni picha ambazo za droni ambazo waliacha kwenye uwanja wa vita. Juzi tuliwawekea kuna silaha zilikamatwa na leo pia kuna droni nyingi ambazo zimekamatwa, lakini kuna kikosi maalum cha Maimai ambacho kimejiandaa pia kinaelekea kwenye uwanja wa vita. Kikosi hiki ni kikosi maalum ambacho huwa kinapigana kama kienyeji, kama vile kienyeji. Tunaposema kienyeji mnaelewa, yaani wao ni kikosi cha mapanga tu, hawanaka silaha, hawanaka chochote. Hebu tazama wanavyoelekea kwenye uwanja wa vita ili waweze kupambana na vikosi vya M23. Naam, hicho ni kikosi maalum ambacho huwa hakishiki silaha kabisa. Ni kikosi cha kienyeji cha watu wanaoitwa Maimai. Wana vikosi karibuni mbili, wana kikosi cha silaha na wana kikosi pia kingine cha mapanga. Hawa ni wale ambao kamata ni kukamate, ni wale wa unapiga mpaka masasi na kuishia mwilini na hafi, alafu masasi hayo hayaingii mwilini, yeye anakufuata tu na panga, anakukatakata na panga. Ni kikosi kibaya sana ambacho kimeweza, kikosi cha pili ambacho huwa kinategemewa sana, ambacho kimeingia kwenye uwanja wa vita. Wao wanapambanaga tu na mapanga, wanapambanaga tu na mishale, na wao hawataki bunduki kwenye mkono wao. Wao ni wale ambao wanapigana kabisa kienyeji. Pia hata wewe ukiwa hata na magazini ngapi ya silaha ya masasi huwa hayawaingii mwilini kabisa, hata upige namna gani. Kikosi hiki kinaingia mji tena wa Bukavu, huku mapambano yakiendelea, huku M23 kwenye uwanja wa vita wakionekana kwamba wameshindwa kabisa, kwa sababu tayari hali inakuwa ngumu upande wa M23, huku vikosi vyote vya Maimai vya kutoka Ubembe, vikosi vya kutoka Wafulero, Wavira, wote wanaelekea kwenye uwanja wa vita. Lakini kikosi hatari sana ambacho ndio hiki ambacho tumewaambia kwamba kinaelekea kwenye uwanja wa vita. Kikosi hiki ni hatari sana kwenye uwanja wa vita, huwa hawapiganaki na silaha, wao wanapiganaka tu na mipanga. Wewe utapiga silaha unavyojua, unapiga bunduki unavyojua, lakini wao wanasogea, wanasogea tu, wao wanataka wakukamate na wakufyekefyeke na mipanga. Ndicho kikosi ambacho ni kibaya sana kwenye vikosi vyote vya Maimai.
Hiki ni kikosi kibaya sana. Wao ni mkono kwa mkono. Wewe utapiga silaha zako ukiwa mbali, ukipiga mabomu zako ukiwa ukishakuwa mbali, lakini wao kikosi maalum cha Maimai, wao wana mipanga na mishali, wanasogea tu mpaka wakukamate na mikono na watanyang'anya silaha ambayo unayo na kila kitu ambacho unacho, alafu wanakuchanja chanja kama vile kitu kimoya hivi. So hiki ni kikosi kibaya ambacho kimeelekea kwenye uwanja wa vita. Channel ya Muteba TV inakupa habari za ndani kabisa ambayo inazidi kuelekea na watu wanazidi kufa, maskari wanakufa hatari sana wa M23 kwenye uwanja wa vita, huko hali mbaya sana kwenye mji wa Bukavu. Bukavu wamewaambia ya kwamba ikaeni ndani. Bukavu ikaeni ndani, wanawaambia ikaeni ndani kabisa, fungeni milango yenu, hawataki kuona raia yoyote yule kutembea ovyo ovyo kwenye mitaa, kwenye hizi siku tu, wiki nzima hii hawataki, wanahitaji mkae ndani, na kama hauna chakula nunua chakula, kaa ndani na watoto wako, kwa maana vita ambayo inayoenda kuandaliwa ni vita ngumu sana ambayo ya vikosi hivi vya Maimai, kikosi cha pili ambacho kinampiganaka na mishali na mapanga kikosi chenyewe kinaingia Bukavu, ni kwenda tu na kupiga, huwa hakuna risasi, ni kimya kimya. Wao wanaweza wakaja hata watu 400 au 500 bila risasi, ni kimya kimya tu wanaingia, alafu wana kazi yao ni kuvamia vituo vyote ambavyo viko na adui. Wadui watashtukia tu tayari vikosi hivi vimeweza kuingia kwenye uwanja wa vita, na mkiwapiga masasi huwa hayaingii. Channel ya Muteba TV inakupa habari kabisa moto moto katika mchana wa leo kwa wale ambao ni mchana, na katika jioni ya leo kwa wale ambao ni jioni. Karibu sana kwenye taarifa zetu. Walungu, habari zimeweza kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, huku masasi yakilia, wazalendo wakiongeza vikosi. Ni wengi sana wazalendo, ni wengi sana wazalendo ambao wameongezeka maeneo zote za vita, huku wakilenga sana mji wa Bukavu. Goma, hali ya wasiwasi ni nyingi sana, huku raia wakifa na njaa, wengine wakilia msaada kutoka serikalini, na huku hali ikizidi kuwa mbaya sana kwa raia hao, huku vyakula, kazi, masomo vinakosekana. Swali kubwa inakuja kuonekana ya kwamba hata wanafunzi wakiingia shuleni, walimu watalipwa na nani, wakati serikali ndio huwa inalipa walimu? Hata wafanyakazi wakienda kazini watalipwa na nani? Hiyo ndo maswali makubwa ambayo yanazidi kuendelea, wakati huku mapambano yakiendelea kwenye mji mkuu wa Bukavu. Vijana mbalimbali kwenye mji wa Goma wakizidi kukimbia mapambano hayo ambayo yanazidi kuendelea, huku wakizidi kuuawa, wakipigwa masasi, wengine kunyongwa kwenye mji wa Uvira, na wanafunzi wengine kutekwa kwenye shule mbalimbali na M23. Lakini wengine hapo ambao waliweza kuingizwa kwenye jeshi, wao wanazidi kukamilisha na wengine wanapelekwa kwenye uwanja wa vita ambako hali ni mbaya sana. Tumepata mtu mmoja maeneo yale ambapo anasema ya kwamba maeneo yale ya Walungu, maeneo yale yote ni kwamba ni mbolea ya maiti. Watu wamekufa, wanajeshi wamekufa, askari wa M23 ni wengi mno ambao wameweza kuchinjwa au kupigwa masasi maeneo yale, ni mbolea. Lakini pia upande ya serikali pamoja na upande wa wazalendo na wao pia wamekufa, ni wengi wa kutosha, lakini ikionekana tu kwamba watu ni wengi na vita bado ni kali sana, inasonga mbele, huku wazalendo wakiwa ndani kabisa ya mji wa Bukavu, ndani kabisa ya mji wa Bukavu wakiwa wanasonga mbele na kushika maeneo yote muhimu. Lakini baadhi yao waliingia tu Bukavu na kutoka. Hebu tazama vifaa ambavyo drone ambazo zimekamatwa na wazalendo.
Asa
Huyu anabeba carte mémoire yavi.
Na mwana ibeba.
Carte huyu tuma mwenye anapenda kuachilia manifoni.
Mama yangu wewe. Ewa kuna taiba bya.
Ayo kama ile carte mémoire inaweza kumfikisha mbali. Huyu alikuwa anafungiwa kwa central.
Kitanda ndio alibeba mkwame mwa ilikuwa kitanda.
Sasa ni kitanda alibeba ni? Batafika hapa batamkamata watende vionyesho.
Sasa wataonesha sasa vyenye vyenye.
Kila kitu mko mnarukia hapo, kila kitu.
Geuze na ile uangalie na mwale machoni. Haoni kamera huku na huku.
Kila kitu kwa
Basi yote. Haoni humu na huku na mbele. Yote
Kamera ngambo zote kabisa.
Haoni na huku. Sasa fasi yote na huku nyuma. Inazunguruka yote.
Mbona inanuka?
Inalungula.
Naam, hizo ndizo droni ambazo zimekamatwa na wazalendo. Sio hizo tu, hizo ni kama sample, ni nyingi sana ambazo wanajeshi au M23 waliweza kuiacha kwenye uwanja wa vita baada ya mashambulio kuwa makali. Waliacha vile vitu ambavyo ni vizito vizito, wengine kukimbia, lakini wengi wao pia wakiwa wamefariki kabisa maeneo yale ya uwanja wa vita. Hali inazidi kuwa mbaya kabisa na viongozi wa M23 wengine ambao walikuwa wanaishi pale Bukavu, baada ya kuona vikosi vya wazalendo, hasa kikosi sana cha Mai Mai ambacho ni kikosi hatari sana ambacho kiliwahi kupambana kwenye vita inayoitwa Songa Mbele, vita ya mwaka 1996 na 97. Maeneo yale kikosi hiki kilifanya kazi kubwa sana, na ndio ambacho kimeingia kwenye mji wa Bukavu, na lengo ni kugomboa miji yote ambayo inazunguka Bukavu pamoja na Goma, maeneo yote ambayo yapo maeneo yale. Channel Muteba TV tuweze kuwatakia mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa wale wenzetu ambao wamefunga, na kwa Wakristo Bwana Yesu asifiwe. Hapa chaneli hii inazidi kukupa habari motomoto kutoka duniani kote, huku tukielekea kabisa maeneo yote ya Kalemie, maeneo yote kule ambako wanajeshi ni wengi sana kutoka mikoani wakiwa ni wengi sana, huku wengine wakiwa wanapandishwa meli na wakizidi kuja kwenye mji ambao umekuja kuonekana kama vile mji mkuu wa Uvira, ambapo kila ofisi imehamia maeneo yale, huku ulinzi mkali sana ambao. Naam, tukizidi kukwambia taarifa hizi, kama hujasabone endelea kusabone ili uwe unapata taarifa zaidi kwenye channel ya Muteba TV. Basi tukutane tena panapo majaliwa. Hii ilikuwa ni taarifa kwa ufupi kabisa ambayo imetukuta katika mchana wa leo, tukaona tushare kabisa sisi wote ili mambo yazidi kuwa shwari na watu wazidi kusikia habari kabisa ambayo inatolewa kwenye channel ya Muteba TV. Kama umefurahia na taarifa hizi na kama umefurahia na channel ya Muteba TV, subscribe, like, comment au s'abonner kwa lugha ya Kifaransa. Tukutane tena panapo majaliwa. Chao.